Njia tatu pekee za kukuza biashara yako. Hello, kwa jina naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits na vile vile ni mwanzilishi wa mtandao wa leowapi.com, mtandao ambao unaunganisha wafanyabiashara kama wewe kwa watu ambao wanatafuta bidhaa au huduma unazozitoa. Na kama unavyoona topic ya leo, tutaongelea njia tatu pekee ya kukuza biashara yako. Na sababu ya kuongelea topic hii ni watu wengi wamekuwa wananitumia, wananiuliza maswali, mimi nina biashara yangu fulani, nataka kukuza biashara yangu, nifanye nini? Basi nataka kukuambia leo kuwa kuna njia tatu pekee ya kukuza biashara yako. Na njia ya kwanza ni increase the number of customers, yaani kuongeza idadi ya wateja katika biashara yako. Kama ulikuwa una wateja 10, unapata wateja zaidi 20, 30, 40. Na kuongeza wateja unaongeza kwa kupromote biashara yako aidha ana kwa ana au kwa kufanya matangazo. Na hili tutaongelea katika video zijazo kiundani jinsi gani ya kufanya matangazo ili upate wateja zaidi. Njia ya pili ya kukuza biashara yako tunasema increase the unit of sale, yaani kuongeza idadi ya mauzo kwa kila mteja anayekuja kununua bidhaa dukani kwako. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa una duka lako na kila mteja anayekuja unatengeneza shilingi 1000, basi unatakiwa kufanya njia ili awe ana spend, anatumia zaidi ya 1000 ili mapato yako yaongezeke. Kwa mfano, kama wewe una duka unauza vitu vya matumizi ya nyumbani, mtu akaja dukani kwako akanunua siagi, wewe unamwambia ukinunua na jam bei itakuwa imeshuka kidogo. Kwa hivyo bora ukanunua siagi pamoja na jam. Kwa hivyo unazipackage zile products kwa pamoja, unauza bidhaa nyingi kwa mpigo kwa wakati mmoja, na unamzawadia yule mteja kwa kununua bidhaa zaidi ya moja. Hivyo ndio utavyoongeza kipato kwa mpigo kwa kila mteja. Na njia ya tatu tunasema to increase the frequency of sales, yani kupata wateja endelevu. Yani unapata wateja ambao wanakuja kwako sio mara moja, sio mara mbili, lakini wanakuja mara kwa mara, wanakuja tena na tena na tena. Na kufanya hivyo unahitaji kufanya vitu viwili vikubwa. Kwanza, toa bidhaa au huduma ambao wanaipenda, wengine watakuwa wanapenda kuja kwako. Pili, ambalo watu wengi naona hawafanyi, sijui kwa nini hawafanyi, wasiliana na wateja wako. Ukiingiza mzigo mpya, uwe na namba zao za simu, wapigie simu, waambie tumeleta mzigo mpya, njoo ujionee, tutakupa ofa. Kwa hivyo kwa wateja wale wale unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana, kwa sababu unawasiliana nao, unajenga mahusiano nao, na hivyo ndo utavyoongeza, utapata wateja endelevu ambao wanakuja mara kwa mara katika biashara yako. Kwa hivyo kwa leo utaishia hapo. Natumai umefurahishwa na video hii. Kama una swali lolote, hakikisha unaandika comment yako hapo chini, na usisahau au kama una mawazo yoyote vile vile andika comment yako chini. Usisahau kulike hii video na kushare, na kama una biashara yako nenda leowapi.com upate kutangazia biashara yako bure kabisa. Mimi naitwa Dr. Said Said na tutaonana tena katika video zijazo. Asante sana, talk to you soon. Peace.